Mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi madogo madogo. Na katika ziwa Victoria na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Wakati katika ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa hali ya baridi inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Na kwa usiku huu ni matarajio yetu kuwa baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hasa mikoa ya Kagera na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Wakati mkoa wa Mara unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.